Nani huyo?
Mwalimu Yanga.
Kaonea nini?
Kadi nyekundu ya Ibrahim Bacca.
Kasema ile penalty ya Mtasingwa akasema.
Hajasema.
Nenda kaambia aseme hiyo kwanza. Lakini kuna muda mwingine wasemaji sisi, mashabiki sisi, tuwatendee haki viongozi wa serikali. Sio kila jambo kwa sababu tunapata nafasi ya kuongea, tunazungumza vitu ambavyo havina mbele havina nyuma. Haiwezekani kufungwa kwa Yanga eti waziri ajiuzuru. Hii inaingia akilini?
Sema timu ya wananchi.
Haiwezekani eti Yanga inafungwa, inasemaje? Timu iliyogombea uhuru inafungwaje? Inafungwaje? Sio wachezaji wenu walikuwa wazembe?
Nilikuwa namuonyesha hapa Dosa clip yake ya.
Shehe, huu mpira. Mimi nilifanya interview wiki iliyopita na nikaposti kwenye peji yangu ya Mikoi Kisugu, matusi na maneno ya kejeli yalikuwa mengi. Mimi nilisema Yanga ana muda mrefu anapoteza. Moja, kwa sababu mimi mpekuzi nilijua vile ambavyo Yanga walivyotegemea kupatia ushindi, watu sasa hivi wamepiga pini pa.
Yule wa Msumbiji ndio amekwambia hivyo?
We Yanga ukiona sasa hivi kama mkwezi tu. Mkwezi siku zote ukimwona anapanda juu kwenda kuangua nazi, lakini mwisho wa siku anafanyaje? Lazima ashuke. Yaani hakuna namna, hakuna mkwezi anokaa juu kule. Ukimwona mkwezi yuko juu kule, lakini mwisho wa siku anafanyaje? Lazima ashuke.
Ndio Yanga.
Na bado atasema sana. Leo unajua jana nilikuwa nazungumza na jamaa mmoja hatari sana kwenye nchi. Wewe ushawahi kumuona mpangaji analazimisha ajione ndio mwenye nyumba kuliko mwenye nyumba? Ushawahi kuiona hiyo?
Hapana.
Hivi Azam Complex uwanja wa nani?
Waza.
Yanga walimpangia mageti ya kupita sio Azam. Una habari wewe? Nyi waandishi mnafanya kazi gani vitu vidogo hivi hamvijui?
Wewe ulikuwa Kigoma umezitoa wapi?
Mimi sina satellite. Kama haya naongopa mtafuteni Abdulkarim Popat kama kupangiwa geti la kupita. Mtafuteni. Na mwenye asemi mimi ndo nasema. Na sasa hivi sio wa Yanga anaandika barua na ukataa uwanja wa Azam. Nipe wiki mbili afu nitafute.
Eh?
Tafute.
Nani?
Wanahama uwanja sasa hivi wanataka kurudi tena KMC na kurudi kule majirani na waandama. Babu wa Msumbiji anawasubiri waje.
Bado yupo?
Mimi si nikwambia watahama uwanja wa KMC, hawakuhama. Hawakuhama. Waje. Na mimi nawaambia kwa kupitia nyinyi online media, barua Yanga ikifika tu bodi ya ligi pa wawakubalie waje KMC. Wallahi waje.
Sugu na pia.
Waje. Shehe, huu mwaka ubaya ubwela. Wewe ushangai timu ina mastreka wanne magoli mawili hawana. Mechi ya 9 hii.
Babu wa Msumbiji huyo.
Wewe ushangai. Dube no goli no assist. Baleke ana goli moja lakini alitangulia mbele kama imamu, mwamuzi kafunika kataa. Mdogo wangu mimi, rafiki yangu wa karibu Mzize, Ola. Yule Musonda kazi yake anakula hela tu za kadi za kina Dosa tu. Lipieni kadi, alipo Musonda kufunga afungi. Dese Mukwala kiumbe pekee ukiachia Cristiano Ronaldo ndicho kilichoweza kuganda juu kwa sekunde 45. Kiumbe pekee duniani ukimwachia Cristiano Ronaldo.
Na Messi.
Mwamba alivyokwenda juu, yule beki naye akajifaa kwenda juu, akaambia huku kuna baridi, akaambia mimi mzee siwezi, nashuka chini, akaambia shuka niache mimi na shughuli yangu. Mwanaume kafanya wa.
Ukanyanyuka pale chini ulipokaa.
Wewe ulilala. Na wewe ulinyanyuka. Hivi kuna mtu wa football duniani goli ile hakunyanyuka? Wewe goli kama kashangilia ndugu yangu ule Alex nani anamuita? Alex Ngai wa Yanga. Kashangilia lile, kanyanyuka. Ambua mzee hii Simba, lakini goli tamu hili.
Ulikuwa naye Kigoma?
Si shehe, vyombo si viko humu. Kwa hiyo mimi lazima niwaambie tu wana Simba. Sio wakati wa bla bla. Huu wakati wa nini? Wa mapambano. Vita hii nirudie tena kusema sio ndogo. Vita kubwa mno. Sisi tunapata bahati, kuna muda mwingine kusafiri katika mikoa ndio tunaona. Wana Simba mmekaa kwenye television mmeona.
Ugumu wa mechi hizi. Kuna muda tuacheni story, tutoe jasho na damu ili malengo yafanyeje? Yakatimie shehe. Leo baada ya mechi kuisha nimsikia coaching wa nani? Mashujaa, anaitwa Bares yule. Anasema moja ya sababu wao kupoteza ile mechi dakika za mwisho ni mwamuzi. Bares hawaombe radhi wana Mashujaa. Bares hawaombe radhi wana Mashujaa. Kwa sababu Mashujaa hii ni mechi ya 5. Wanaruhusu goli kuanzia dakika 85 mpaka 90. Fuatilieni mpira. Fuatilieni football. Leo mechi ya Simba anakwenda kulalamika mwamuzi. Mechi ya Singida Fountain Gate, Kimbwa anasawazisha dakika za mwisho. Nani alimlaumu mwamuzi? Acha hiyo, dakika ya 86 katika uwanja wa Lake Tanganyika walipocheza Singida Black Star dakika 86 Singida ndipo mpata nini? Goli. Kwa hiyo Bares lazima akae ajitafakari, kwa nini timu yake dakika za mwisho inafanyaje? Inaruhusu magoli. Shehe mwaka ubaya ubwela. Na nichukue nafasi hii nitume salamu kwa wasanii. Moja ya kigezo wasanii wanasema kioo cha jamii, lakini katika msanii ambaye sio kioo cha jamii astahili kufuatwa, yule Makonde. Na niwaambie Watanzania wasijifunze chochote kutoka kwa yule Makonde yule.
Makonde gani?
Sura Harmonize kawaambia Yanga itafungwaje, wajibu watu sasa, ishafungwa.
Kafanya nini?
Msanii tengeneza nyimbo inayoishi, maana yake hata vizazi vya baadaye vijavyo wajue nyimbo hii ilitunga nani fulani.
Ilikuwa nakuumiza ile nyimbo.
Sasa ile nyimbo imeshakufa shehe.
Umefurahia?
Sasa ngoma imetungwa na Makonde, mtu ajitambue, alafu mimi nikose kuifurahia. Hivi ile nyimbo inaishi? Yuko mwana Yanga mwenye akili timamu toka juzi kaicheza ile nyimbo anacheza, yupo? Yupo?
Yupo Dosa nilimwona.
Dosa akili hana, inawezekana. Inawezekana.
Sugu, tukushukuru sana.
Kisugu, kutoka kwenye gap la alama 5 mpaka gap la alama 2.
Nami
Na leo naje wana Simba, bado matumaini yenu yako pale pale?
mimi siku zote naamini ligi ni marathon. Naamini kwamba Simba hata mechi zilizokuwa mbele inawezekana akapoteza, inawezekana akasuluhu. This is football. Kwa hiyo kikubwa sisi kama Simba tunaendelea na mchaka mchaka, tunaendelea na mapambano. Hatu
Sugu na pia
waje. She, huu mwaka ubaya ubwela. Wewe ushangai timu ina mastreka wanne magoli mawili hawana. Mechi ya 9 hii.
babu wa Msumbiji huyo
Wewe ushangai. Dube no goli, no assist. Baleke ana goli moja lakini alitangulia mbele kama imamu, mwamuzi kafunika kataa. Mdogo wangu mimi, rafiki yangu wa karibu Mzize Ola. Yule Musonda kazi yake anakula hela tu za kadi za kina Dosa tu. Lipieni kadi, alikuwa Musonda kufunga afungi. Dese Mukwala kiumbe pekee ukiachia Cristiano Ronaldo ndicho kilichoweza kuganda juu kwa sekunde 45. Kiumbe pekee duniani ukimwachia Cristiano Ronaldo.
na Messi.
Mwamba alivyokwenda juu, yule beki naye akajifaa kwenda juu, akaambia huku kuna baridi, akaambia mimi mzee siwezi, nashuka chini, akaambia shuka niache mimi na shughuli yangu. Mwanaume kafanya wa.
Ukanyanyuka pale chini ulipokaa.
Wewe ulilala. Na wewe ulinyanyuka. Hivi kuna mtu wa football duniani goli ile hakunyanyuka? Wewe goli kama kashangilia ndugu yangu ule Alex nani anamuita? Alex Ngai wa Yanga. Kashangilia lile, kanyanyuka. Ambua mzee hii Simba, lakini goli tamu hili.
Ulikuwa naye Kigoma?
Si shehe, vyombo si viko humu. Kwa hiyo mimi lazima niwaambie tu wana Simba. Sio wakati wa bla bla. Huu wakati wa nini? Wa mapambano. Vita hii nirudie tena kusema sio ndogo. Vita kubwa mno. Sisi tunapata bahati, kuna muda mwingine kusafiri katika mikoa ndio tunaona.
Wana Simba mmekaa kwenye television mmeona ugumu wa mechi hizi. Kuna muda tuacheni story, tutoe jasho na damu ili malengo yafanyeje? Yakatimie shehe. Leo baada ya mechi kuisha nimsikia coaching wa nani? Mashujaa anaitwa Bares yule. Anasema moja ya sababu wao kupoteza ile mechi dakika za mwisho ni mwamuzi. Bares hawaombe radhi wana Mashujaa. Bares hawaombe radhi wana Mashujaa. Kwa sababu Mashujaa hii ni mechi ya 5. Wanaruhusu goli kuanzia dakika 85 mpaka 90. Fuatilieni mpira. Fuatilieni football.